Na wazazi katika kaunti ya Homa-Bay wamehimizwa kuwalinda watoto wao wakati huu wa likizo na sherehe za Krismasi. Zaidi ya vijana 3600 walipata mafunzo ya ushauri nasaha ili kujikinga na maovu wakati huu wa likizo.
Ni katika kijiji cha Kadongo, eneo bunge la Kabondo Kasipul, ambapo sherehe ya kufana iliandaliwa kuwapa mafunzo vijana zaidi ya 3647. Hafla iliyoandaliwa na kanisa la Seventh Day Adventist na ambayo huifanya kila mwaka. Ukingoni mwa mafunzo haya, gwaride la heshima na taadhima kuu liliandaliwa kama ishara ya kiapo kwamba mahafali hawa wako tayari kuwa vioo vya maadili katika jamii, hasa msimu huu wa Krismasi ambapo vijana wengi hupotea na kujihusisha na maovu.
Is to equip these young ones with the life skills, how they can survive under different difficult circumstances. They are also taught on how to share with each other and live with love. We are in the week of the gender-based violence activism. We are in the week of the Youth African Connect, and this was resonating very well with us as we also celebrate the 60th Jamhuri for the Republic of Kenya.
The church saw the gap that is evident or occasioned by the fact that the learners are at home, and these learners at the same time are members of the church, that is the Seventh-day Adventist Church. The big question was, how do we help them go through this holiday safely without their lives being interfered with?
Swala ya mimba za utotoni, ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana na dhulma za kijinsia yalipatiwa kipaumbele. Kaunti ya Homa Bay imeathirika pakubwa na majanga haya, haswa miongoni mwa vijana.
What has benefited me from this camporee is that I've learned to trust in God no matter what, no matter how hard the situation is, just put your trust in God. He will inspire us to always follow him.
First, I would like to thank the directors in this camp for their support they've given us, even though we've passed through some challenges like the weather changing, raining, but we thank them for supporting us.
Ni masomo ambayo imechukua takriban siku 10 na waumini katika kanisa hili la Sabato wanaamini kwamba itasaidia vijana hawa kuimarisha maisha yao katika jamii. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Kabondo Kasipul, kaunti ya Homa Bay.